Za michezo kubwa zaidi ni hapo jana, mambo yamekuwa sio mazuri kwa upande wa Young Africans, mechi mfululizo akidondosha alama 2-2 dhidi ya Azam FC, lakini dhidi ya TRA. Tuko hapa na Dossa, alizungumza mengi baada ya kupata sare ya bila kufungana dhidi ya Azam FC na kueleza nini hasa kinaikumba timu yake. Dossa, kwema?
Kwema, Mungu mwema, namshukuru, niko vizuri.
Uko vizuri?
Mtanange na Ngwale, leo Kiarabu ni mwezi 29. Tuna siku moja kuimaliza Ramadhani. Na huwa Ramadhani ina sifa ya Idi Mbaraka. Mimi najua wewe unanipenda sana, lakini watazamaji wako wananipenda zaidi. Watazamaji wako wapo wengi. Hivyo wakitoa bukubuku utakosa talaki.
Huwezi kukosa. Usiuze koo, unawapa madini sana.
1000 moja tu kila mtu akiamua nitakosa laki.
Haikosekani.
Nitakosa nani kwenda kunywa maziwa?
Huwezi kukosa.
Sasa wape maagizo. Yule jamaa mnompenda, mnomtukana, Idi Mbaraka yake bukubuku.
Buku tu inatosha.
Buku tu. Wewe ukituma buku ile buku ile inafika kalaki, tunaenda kuna nini kuenjoy maisha.
Nafikiri watalifanyia
Wawekee namba pale. Waambie Dossa anawapenda sana na meseji zao zote naziona na nazisoma.
Dossa, sasa twende tuanzie hapa. Tulizungumza baada ya mchezo wenu dhidi ya Azam FC, mlidondosha alama 2. Dossa, mmeenda tena dhidi ya TRA, mmedondosha alama 1. Dossa, kwanza jana ulishuhudia mchezo Young Africans, mlikwama wapi?
Tulikwama kushambulia. Tulikwama eneo la kati. Mtanange na Ngwale. Binafsi lazima nikiri, mimi kama shabiki, mimi kama mdau, Yanga tumeshuka sana. Yanga tumeporomoka sana. Sijawahi kuona na sijawahi kusikia Yanga ambayo haina matumaini kama hii. Natamani niseme Yanga mbovu kama hii, lakini Yanga ambayo haina matumaini kama hii.
Imepoteza matumaini.
Kila kitu imepoteza. Yaani hapa ilipofika Yanga inahitaji kudra za Mwenyezi Mungu.
Dua
ama dua. Lakini kikweli moja performance mbovu kabisa tunaishuhudia ni hizi mechi za karibuni. Leo najiuliza, Yanga tunacheza vs TRA. Yanga tunashindwa ku create nafasi. Yanga tunashindwa kufika golini. Lakini Yanga pia tunashindwa kupiga hata on target moja.
Mmeweka historia.
Na hii ni historia mbovu ambayo hata na Mungu hajawahi kuiweka. Hata Coast hajawahi kuiweka. Timu yoyote ndogo hajawahi kuiweka. Ila ninachoamini haya yote yameletwa kwa sababu baadhi ya watu wanashindwa kusikiliza wenzao.
Watu wa aina gani ukimaanisha nini?
Leo mtu anapokuambia mapema kuna sehemu Yanga kuna shida, msikilize. Leo anapokuambia usajili ule haukuwa sawa, msikilize. Muamini, alafu afanyie kazi. Leo tunalalamika wachezaji wetu ni majeruhi, wachezaji wetu tunalalamika ratiba inatubana, lakini sisi wenyewe pia tunajibana.
Tunajibana vipi Dossa?
Yes. Moja, tunajibana kwenye mbinu ya ufundishaji wa mwalimu, lakini pia kwenye swala la upangaji wa mwalimu. Mwalimu yeye akisaidiana na mwalimu wake wa viungo, wao ndio wanakuwa source number 1 wachezaji wetu kupata majeruhi ya mara kwa mara.
Kwa majeruhi yanatengenezwa na walimu wenyewe. Tukianzia hapo.
Lazima tukubali hivyo. Una wachezaji zaidi ya 25. Una wachezaji ambao sisi kama wana Yanga wakati tunasajili tuliamini hao wachezaji ni bora. Tuliamini hao wachezaji wanastahili kuchezea timu yetu. Lakini why kila siku wale wale? Kwa nini kila siku wale wale? Yaani leo tunalalamikia Pacome ni majeruhi, Pacome yaponi. Hii yote kwa sababu ya mwalimu. Mwalimu umeshaamini kwamba Pacome amepata majeraha, mpumzishe, mpe muda. Leo tunapozungumza Mtanange, tangu Januari imeanza hatuje kumuona Kouma uwanjani. Na ni mchezaji international. International. Ni mchezaji ambaye kama ukikosa mshahara wake kidogo ni milioni 15.
Kama umeukosa kidogo ni milioni 15. Lakini unajiuliza yeye kazi yake ni kuvaa jezi na kuvua jezi.
Ameletwa kwa sababu gani Young Africans?
Hatuwapangii. Lakini ifikie mahala tukubali hiki kinachofanyika sio sawa. Tunaweza tukamtetea mwalimu kwamba mwalimu hapati muda wa kuiandaa timu. Lakini tunaweza tukajiuliza, je, ndio zidi ya TRA? Mimi inaniuma kama mkereketwa wa Yanga, inaniuma. Tunakwenda kucheza na timu ambayo hata miezi 6 haina, tunashinda hata kupiga on target. Tunakwenda kucheza kwenye timu hata usajili kwenye kafu haipo.
TRA.
So sad. So sad. Leo tunatukanwa na Christina Mwagala kwa sababu ya uzembe wetu.
Anasema Yanga ni timu ya kawaida sana.
Kiburi kimemzidi na kiburi tumempa sisi. Tumecheza naye mechi ya kwanza akiwa Tabora ametufunga goli 3. Tunakuja kucheza naye jana anatupa sare tena bila on target. Kwa nini tusilie? Kwa nini tusiumie? Ni lazima viongozi wajue kwamba kina Dosa wanaumia.
Dosa, zile hoja za baadhi ya wanachama wa Young Africans, lakini pia hata msemaji Ali Shabani Kamwe wakiona kwamba mnaenda kucheza kwenye mechi hata masaa 75 kwa mahesabu yake namna ambavyo alipiga anaona hayafiki, inamfanya kocha akose nafasi ya kukiandaa kikosi, lakini pia uchovu ulioko kwa wachezaji unasababisha hayo yote kutokea. Dosa,
Yanga tulikuwa tunaifahamu ilikuwa inaweza kucheza mechi back to back, siku hadi siku. Tuna wachezaji ambao kwenye timu nyingine hawapo. Hivi Mtanange Ngwale, kwa kikosi chetu, kwa ukubwa wetu kama klabu, kwa historia yetu, sisi wa kulalamikia ratiba, sisi wa kulalamikia fatiki?
Ina maana gani hii sasa? Tayari mnalalamikia.
Kama sisi tunalalamikia fatiki, vipi kuhusu Coast anatoka na Costa kutoka Tanga mpaka Kigoma? Vipi kuhusu Namungo anatoka Mwanza mpaka anatoka nani Lindi mpaka Mwanza? Sisi tunaishi luxury life. Tunaishi expensive
life. Ni kupana mwewe tu.
Mwewe tu. Hii yote tunakuja kwa sababu tuna wachezaji ambao wachache ndio wanaweza wakacheza Yanga.
Mna wachezaji ambao
Wachache ndio wanaweza wakacheza Yanga
kwenye hizi sajili ambazo zimefanyika.
Yes.
Kabla tujalizungumza hilo la wachezaji, Dosa, kigezo kingine ambacho kinazungumzwa ni majeruhi. Tumeona kilio kimekuwa kikubwa sana. Young Africans kupitia peji yenu rasmi mlitoa orodha ya majeruhi ambao mko nao kwenye timu, lakini pia hiyo imeonekana kama ndo inawatesa wengi sana, wako nje.
Kwa ukubwa wetu, kwa ubora wetu, sisi kama Yanga tulikuwa tupaswi kulalamikia majeruhi. Ipo klabu ina majeruhi wa moja kwa moja
msimu mzima.
Ipo klabu hapa. Usikiwa akapiga hizi kelele. Lakini jiulize kama majeruhi vipi kuhusu wale wachezaji ambao si hatuwachezeshi? Mimi ninachoamini mwalimu hajafikia mamlaka kushindwa kumpa nafasi Sure Boy. Kwa ukubwa wake yule mwalimu. Lakini mimi siamini kwamba kwa uwezo ulioshuka kwa Faridi wa kushindwa kucheza mechi dhidi ya TRA. Haiwezekani. Sisi wenyewe ndio tunatengeneza majeruhi, sisi wenyewe ndio tunapaswa kujilaumu. Kouma wa kushindwa kucheza mechi dhidi ya TRA, international player. Faridi Musa kushindwa kucheza mechi zile wakati Nabi yupo, ni mwalimu ambaye alituhakikishia kila mchezaji ndani ya Yanga na nafasi ya kucheza. Mwalimu Nabi alikuja kumpa nafasi Dennis Nkane kwenye mechi ya maamuzi dhidi ya Coastal Union. Nyinyi hamkumbuki? Lakini nyinyi waandishi mkiweka press ya mwalimu mnamwacha mwalimu azungumze, mumuulize maswali. Mwambieni mwalimu tulikuwa na Dennis Nkane, tulikuwa na Nabi. Na wote walikuwa wanatuaminisha sisi. Angalia leo tunavyodhalilika mitaani. Nimefika hapo kazini watu wanatuambia wewe mzee wa kijora njoo.
Mambo ya sare.
Matusi makubwa kabisa.
Sare mfululizo.
Na mimi nakwambia very exclusive kabisa, ni bora 100 tungefungwa na Simba kuliko zisare tunazozitoa.
Ni bora 100
Tungefungwa na Simba ile mechi.
Ulikuwa unamaanisha nini Dosa?
Bora kufungwa kuliko kutoa sare za ovyo ovyo kama hizi.
Kwa sababu ukifungwa unadondosha alama 3. Ukitoa sare alama kama 6 tayari ziko chini.
Tumetoa sare dhidi ya Azam. Tunatoa sare dhidi ya TRA, alama ngapi hizo?
Alama 4.
Tumetoa sare dhidi ya Simba, alama ngapi hizo?
Alama 6.
Tumetoa sare dhidi ya Mbeya City, alama ngapi hizo?
Alama 8.
Msimu uliopita tumecheza mechi zote, tumepoteza alama 8. Msimu mzima.
Msimu mzima mlipoteza Sasa hivi msimu hujatamatika tayari alama 8 down.
ule uliopita. Raundi ya kwanza tujamaliza, tushamaliza alama 8. Tusiseme.
Na hii Dosa inatupa taswira gani sasa kama msimu uliopita msimu mzima mmedondosha alama 8? Sasa hivi ndani ya mzunguko wa kwanza alama 8 ziko chini.
Inanifikirisha sana kuona kuna dalili za kupoteza ubingwa, kuona kuna viashiria vya kupoteza ubingwa. Tuna mechi nyingi bado, tuna mechi ngumu bado, lakini mpaka sasa tumepoteza alama 8 na bado hatujamaliza raundi ya kwanza. Bado kuna kile kipindi ambacho kila timu inahitaji kupata alama. Inaumiza. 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 Yaani natamani niseme sije kushuhudia Yanga mbovu kama hii, lakini moyo unaniambia hapana. Kuwa na ustamilivu. Bado. Lakini nikikaa kimoyo nasema hapana. It's too much. Yupo shabiki analalamika wachezaji wetu wanarogwa. Hai.
Umefika mbali.
Yaani tunaacha kuzungumzia mpira tunaenda kwenye imani za kishirikina. Hivi na sisi tukishinda mfululizo atoke mtu aseme na sisi tunaroga.
Kwa ni masuala ya mashabiki kuamua kukubali uhalisia wa timu yetu.
Waseme. Waseme. Na hakuna njia nzuri ya kujenga timu kama kusema ukweli. Yaani leo utaonekana shabiki wa ajabu kusema Yanga ni imara. Kabisa. Yaani leo utaonekana shabiki wa ajabu kusema usajili huu umetulipa sisi. Utaonekana ni shabiki wa ajabu kusema Yanga tuna nafasi ya kuchukua ubingwa kwa matokeo haya yanayoendelea. Tumemwacha Simba alama ngapi?
Kama atashinda mechi zake zote.
Tumemwacha alama moja.
Alama moja.
Je, Sasa swali jiulize.
Kama atashinda.
Mimi naamini anashinda. Si zidi ya Pamba?
Dhidi ya Pamba.
Pamba licha ya kuwa na ugumu kwenye uwanja wake nyumbani, lakini licha ya kuwa na viashiria ya usaidizi na timu nyingine, mimi naamini Pamba anafungwa na Simba leo. Na hakuna kitu kibaya kama Simba leo kumfunga Pamba kwetu sisi. Mindset yote itajukana, yes, Simba amedhamiria msimu huu. Hawa wachezaji hawa wanajua kwamba ile mechi wale wakishinda kuna kitu wanakitaka, wanajua. Kwa leo lazima wana Yanga tukae dua na sala tuhakikishe Simba afanyaje? Hashindi. Na je, inawezekana? Na mama Mwenyezi Mungu sifa yake kubwa hususan kwenye mwezi huu anapokea dua njema.
Mbaya apokee.
Hawezi. Dua mbaya ina miezi yake. Dua mbaya ina miezi yake. Lakini hiki kinachotokea hivi sasa kwetu sio kitu cha kawaida.
Mashabiki wa Young Africans wameenda mbali na kutoa ruha zisizofaa kwa bodi ya ligi zikishutumu kwamba kuna namna inawabana Young Africans, kuna namna, kuna timu inatengenezewa mazingira ya kupata ubingwa. Umekutana na hilo Dosa, wewe unasemaje?
Ni familia yangu hiyo, lakini wakati mwingine familia yangu inateleza. Unaposema bodi ya ligi kuna timu inaiandalia mazingira, si ndio? Mtu anaweza akakusikiliza, lakini atakuacha mpaka wewe ucheze, alafu unajua naye unaweza kutengeneza mazingira. Kwa sababu wamezungumzia mashabiki wa Yanga, Tunaamini tafsiri kwamba Simba ndio wanatengenezewa mazingira, si ndio? Sasa wewe mtanange, niambie, kitendo cha Yanga kushindwa kufika golini kwa mpinzani ni mazingira yale?
Ndio swali sasa. Rafiki yangu mmoja akauliza kwamba kwani bodi ya ligi walikuwemo mule ndani uwanjani?
Ama bodi ya ligi inatuzuia sisi tushindwe kufika uwanjani? Mimi naamini sisi kama Yanga ni vipenzi wa hii nchi, ni vipenzi vya bodi ya ligi, na ndio maana kila jambo tunalolitaka linakuwa. Msimu uliopita tumeshindikiza wale wazee waondoke, si wameondoka? Msimu tuambizane mapema tumtoe nani ili turudi kwenye hali yetu ya kawaida.
Nimekutana na comment kwenye peji ya Young Africans ya Ali Kamwe akikomenti Geoffrey mara baada ya Ali Kamwe kulalamika kuhusu ratiba. Geoffrey akasema kwamba mlilalamika mkasema kwamba hamchezi na hamkucheza kweli. Kwa hiyo sasa hivi bodi ya ligi inawachezesha.
Hao ni watani wa jadi. Ni watani wa jadi hao. Mimi ninachoamini Ali Shabani Kamwe ni mwananchi halisi, na mimi ninachoamini Jofu ni mnyama, wala hakuna mashaka yoyote. Kwa hiyo inawezekana hizo lugha ama hayo majibizano yameletwa kwenye utani wa jadi, lakini tukija kwenye uhalisia, utamwaminisha vipi mtu kwamba bodi ya ligi kuna mtu amemwandalia mazingira? Hivi kwa mfano sisi Yanga tukawa kama Iran, si ndio? Tukapigana vita akili tukaenda kufunga ule mfereji. Marekani atapita?
Apiti.
Muisraeli atapita?
Apiti.
Vita akili Salome. Tushinde mechi zetu. Tushinde mechi zetu. Kila mechi yetu tushinde.
Kila mechi zenu mshinde, na umeiona Yanga yako sasa hivi namna ambavyo inacheza. Malalamiko ndo hiyo, majeruhi imekuwa changamoto kwenye kikosi chenu. Sajili ambazo mmezifanya dirisha hili dogo ni kama dosa zimeshindwa kuwasaidia kukidhi magepu yaliyopo. Pacome akikosekana inaonekana hamna mwingine wa kuweza kuchukua ile nafasi ya Pacome.
Nilisema kama unataka kuhakikishia wana Yanga kwamba usajili wa msimu huu umefanikiwa, basi ni kwa asilimia 30. Lakini kwenye uhalisia usajili wa safari wa Yanga umefeli kwa asilimia 70. Na ndio maana timu imeporomoka. Hawa wachezaji ambao wanatupa matokeo ni wachezaji ambao tulikuwa nao misimu minne nyuma iliyopita, akiwepo kina Diarra, wakiwepo kina Jobu, wakiwepo kina Baka, si ndio? Wakiwepo kina Yokwasi, Pacome misimu mitatu nyuma, si ndio? Tukubali wachezaji tulioleta dirisha dogo hatujafanikiwa, tulifeli, na hao ndio ilikuwa tatizo, kwa sababu tumeshajua kwamba Jobu ametumika muda mrefu, Baka ametumika muda mrefu, Diarra ametumika muda mrefu, si ndio? Tunahitaji mbadala. Lakini mbadala wake je, tulioleta fanya kazi? Juzi tumeenda kumchukua Hussein Masalanga baada ya kufanya vizuri mechi moja ya AFCON. Salome, sitaki kusema tena. Sitaki kusema tena.
Kamati ya usajili inafeli.
Sitaki kusema tena, niache. Niache. Somo yangu itatenguka, niache.
Sasa unataka kumwaga machozi.
Hapana, hapana, niache. Inatosha. Inatosha. Kizazi changu kitakuja kuhadisia.
Dosa, mpaka macho yamekuwa mekundu.
Inatosha. Hii timu yetu haijakuwa hivi. Hivi leo tunacheza sisi bila on target. Sio sare mimi kinachoniumiza, on target.
Kwamba mmejaribu labda goalkeeper akafanya kazi yake, lakini hapana. Inakuumiza Dosa.
Mungu atusaidie. Mungu atusimamie.
Lakini unakata tamaa kwenye mbio za ubingwa mapema hii Dosa?
Ligi ni marathon. Lakini angalia na wewe unavyokimbia. Kama mwenzako anakimbia na miguu miwili, wewe unatembea na unakimbia na mguu mmoja, nani atafanikiwa?
Anakimbia na miguu miwili.
Inatosha Salome.
Dosa, nikurudishe nyuma kidogo tukalimalize hili. Msimu uliopita tulishuhudia Young Africans ikidondosha alama mfululizo 6 dhidi ya TRA, dhidi ya Azam FC. Lakini pia tukaona wapinzani wao ambao walikuwa na nafasi ya kuchukua ubingwa kipindi ambapo Yanga anatetereka ilishindikana.
Bado Yanga ika step up ikachukua ubingwa. Unadhani hii inaweza kujirudia tena msimu huu licha ya kwamba Yanga inaonekana kutetereka, lakini pia wapinzani, je, wataweza kukaza?
Yanga ile na Yanga hii tofauti. Mpinzani yule na mpinzani huyu tofauti. Changanya akili yako.
Tunalimalizaje kabisa dosa hili?
Mungu atusimamie. Tupo kwenye wakati mgumu. Tupo kwenye kipindi kigumu. Tutalalamika mwamuzi, tutalalamika bodi ya ligi, tutalalamika sijui kuna watu wanatufanyia uchawi, lakini jibu ni moja tu. Tukubali tumekwama, tukae chini tutafakari, tuanze moja.
Asante Dossa.
Asante sana.